Haya.
Kwa dakika 90 umeziona Simba ameendelea kuwa mteja mbele ya Yanga. Kipi ambacho unaweza kukizungumza baada ya dakika 90?
Nilivyo first half ilikuwa iko nusu kwa nusu. Yanga walikuwa wanacheza, Simba wanacheza, japokuwa haikuwa nzuri, timu zote zilicheza vibaya tuseme, nirahisishe tu, lakini second half ndo mabadiliko yalitokea baada ya sabu ambayo ilifanywa na mwalimu, sabu moja tu ya kumuingiza Dumbia. Na Dumbia mimi hata mara ya mwisho kwenye siku ya Mwananchi hapa nilikwambia kwamba huyu ndo mchezaji hatari sana kwangu mimi kwa Young Africa, na huyu ndo mchezaji ambaye anaweza akawazuru, na nilikwambia sio level ya kucheza Tanzania. Angalia the way ambavyo Yanga walicheza ovyo kwenye first half. Angalia second half alivyo, sabu yake yeye tu ilibadilisha kila kitu alivyotoka Mudathir Yahya, ana press, anapiga pasi, ana akili, ana skani kama kawaida ninavyokuambia, anatoa pasi nzuri. Simba kusema kweli second half walikuwa ovyo, walichanganyikiwa, yani walikuwa wametoka kabisa mchezoni baada ya kuingia Dumbia. Na sabu za Young Africa walikuwa wanaingia walikuwa wanaonekana ni watu ambao wanaenda kuleta uhai kwenye timu tofauti na Simba. Simba sabu zao zilikuwa ni wanazidi kuizoofisha timu. The way ambavyo nimeiona Simba leo ndio Simba ile ile niliyoiona kwenye Simba Day. Ndio yale yale nilosema kama okay, Fadlu atakuwa kweli alificha vitu vyake, anaweza akani surprise, lakini mimi nilikuwa siamini kwamba yani kuna timu inaweza kacheza vibaya alafu eti kwa ajili ya mechi nyingine nikasema no, mimi ninachoona hiki ndio kiwango chake, ndio hiyo Simba ambayo leo tumeiona. Sasa mimi kila siku ninavyosema kuhusu Fadlu Davids naonekana mbaya, naonekana simpendi. Mimi naongea hivyo kama mimi mwenyewe ni mwalimu, naelewa Simba hii ndio Simba ile ile ya msimu uliopita, tofauti wachezaji tu. Umeona kawatoa akina Mavambo, akina Valente hawa, akina Kante. Kante na Mavambo kwangu mimi si bora unabaki na Mavambo tu. Kwa hiyo na sajili za msimu huu kafanya yeye hapa, viongozi mimi kwangu watoke kabisa katika lawama hiyo. Dabi nne zote anafungua yeye na walimu watatu, kampiga Miloud, kampiga Miguel, anampiga huyu Romain Folz. Wote wanakufunga wewe, mwalimu mmoja, hata wageni wanaokuja wanakufunga wewe, uko vile vile ubadiliki. Timu ngumu sana, huwezi kucheza mpira namna hiyo. Simba kwangu mimi ushauri, na nilisema hata siku ile, sisemi hivi kwamba nawachukia, nasema hivi kwa sababu ya faida yao wenyewe. Wamebadilisha wachezaji okay, tumeona Simba ile ile, kinachofuata nini? Badilisheni benchi la ufundi, badilisheni mwalimu. Ushauri wangu wamtoe, waende hata Singida pale, wakakae nao chini, wamchukue Miguel, anaweza akaja kuokoa jazi Simba. Hawa wachezaji okay, sio hivyo, lakini sio wabaya sana kusema wacheze vile. Sometime unaweza ukaangalia pia ufundi wa mwalimu. Mimi sijaona kitu chochote kutoka kwa Fadlu wa msimu ulioisha na Fadlu. Kama wataendelea kumpenda sana mwalimu wao na kuona sisi tunawaambia ukweli, tunamchukia, waendelee, wataendelea kula hivyo vipigo kila siku. Unaona timu haichezi. Young Africa kipindi cha pili unstoppable kabisa, walibadilika, piga mpira mwingi, wachezaji wanacheza kwa madoido, wanajidai, wana enjoy ball. Mimi ndo machache ambayo tu nimeyaona kwa leo, kwa sababu tukiongea sana tutaonekana labda tuna chuki zetu, ila Simba nabaki vile vile kwamba quality ya wachezaji wa Yanga ni kubwa kuliko ya Simba. Ufundi pia wa mwalimu wa Yanga mkubwa kuliko Fadlu Davids. Simba ile ile, Fadlu yule yule wa misimu yote.